Kuna hii dhana kwamba watu hawaruhusiwi kukosoa serikali. Mimi nipo hapa msemaji wa serikali kuwathibitishia kwamba kuna mambo tunayachanganya na tunaleta mikanganyiko. Ukisoma kifungu cha 52 kifungu kidogo cha pili, hakuna kosa la kukosoa serikali. Nasisitiza tena, hakuna kosa la kukosoa serikali. Kutuambia kuna eneo la maji na nsio huko, mradi umetengenezwa chini ya kiwango, kuna fedha zimeibwa, zimefujwa, kosoa. Hiyo ndio dhima kubwa kabisa ukisoma kwenye hata nadharia za taaluma yenyewe. Sisi tumehakikisha kama serikali zile nadharia tunazisoma kwenye vitabu akina Christians na wengine kwamba vyombo vya habari vina critical role, watchdog role, tumeviweka na kifungu kipo cha 52(2). Sasa kuna mkanganyiko kati ya kukosoa, labda kutukana, kukejeli, haya nafikiri ni mambo tofauti.
Na kilio bado kipo pia kwa tasnia ya habari juu ya sheria ambayo wewe ndio unaisimamia kwa sasa kama msemaji mkuu na mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo, kwamba yale yale yaliyokuwa yanalalamikiwa bado yanaendelea kuwepo. Kwa mfano, yaliyokuwa yanalalamikiwa ndani ya sheria ya magazeti ya mwaka 76 tunayaona yanaendelea kutendeka katika sheria hii ya huduma za vyombo vya habari. Yaliyokuwa yanalalamikiwa katika sheria ya makosa ya adhabu nadhani ya mwaka 1945 ambayo ilielezea misingi ya uchochezi na udhalilishaji bado yanaonekana, na hata yaliyokuwa yanalalamikiwa katika sheria ya usalama wa taifa ya mwaka 1970 bado yanaonekana kuendelea kuwepo.
Mimi nafikiri hapa ndio kwenye mjadala, na mimi ningependa mjadala huu labda urudi nyuma kidogo. Lazima tunapozungumzia dhana ya uhuru wa habari tuielewe vyema. Kwa kweli nafikiri kimataifa kabisa uhuru wa habari una mipaka yake. Kwa hiyo pale ambapo kunakuwa na mipaka ambayo wanahabari wanapaswa wafike ukomo wa uhuru wao ili kutekeleza uhuru wa watu wengine, hili jambo sio kosa duniani kote. Na kwa kweli bahati nzuri mimi nimebobea kwenye eneo la sheria za habari, ni eneo langu la ubobevu kabisa. Sasa niwahakikishie kabisa, kwa mfano ukisoma mkataba wa kimataifa wa haki za kisiasa na kiraia ambao ndio msingi wa haki nyingi sana duniani, huu ni mkataba wa kimataifa unasema kuna mambo makubwa manne au matano ambayo mwanahabari katika kutekeleza haki yake anapaswa sasa, akifika kwenye huo ukuta ni haki ya mtu mwingine. Na hii ni mikataba ya kimataifa, sio sheria tu za Tanzania. Sasa umetaja kwa mfano waandishi wakati fulani wanajikuta kwenye kesi za dawa kwa maana ya civil case au za jinai, kwa mfano za kukashifu. Ukiusoma ule mkataba kifungu cha 19, nafikiri mpaka wa kwanza umeainishwa pale kwenye kifungu cha 3, defamation. Ndio hii nilikuwa nasema unaweza kukosoa kwa lugha nzuri tu, kumweleza serikali umekosea sehemu fulani, kuna eneo serikali mmekosea hiki, lakini sio kudhalilisha, kutumia lugha ya matusi, kejeli na vitu kama hivyo.